Lakini hata ile nashangaza sisi ni ile madharau iko kwa hii watu ya Mlima Kenya. Hii empowerment program pale Eldoret, pahali inaitwa Kapsaret, ilipangwa. Matatu ziko pale Nissan zinaguruma. Vijana 10 10, matatu moja wanapewa, wanaenda biashara. Motorbike iko pale, vijana tatu, motorbike moja, wanaenda biashara. Posho mill, akina mama nne wanapewa moja, wanaenda biashara. Power Soul, vijana wawili wanapewa, wanaenda biashara. Hapa kwa mlima, wajumbe wenu wanaambiwa na Kasongo, chukueni maharagwe mpelekee watu wenu. Ni ulimu kati ulimu. Sasa pale ngari ni kururuma iraruruma, nduthi ni kururuma iraruruma, githii ni kururuma kiraruruma na paso, na kuo guku ri nda cianyu iraruruma ni kuria mboco itarahĩa. Ni ũrimũ kati ũrimũ. Ambunge aya aitũ ma inyuĩ mũrĩa mũtuĩkĩte gũtũconorithia. Ithuĩ tũrĩ andũ merutagĩra wĩra, tũtirĩ ahoi. Rĩu mambunge aya mũrorete piu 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 piu, mũkona handũ ha mũtũgĩrĩre barabara na maĩ, mwathiĩ kwa Ruto mwanengerwo noe mũtũrehere tũrĩe. Ona angĩkorwo no nginya mũkĩrehe mboco rĩ, mũtikĩrehe iria irahĩa. Eh? Mwatũma tũmenwo nĩ andũ, tũnyararwo, twagĩrwo kĩene. Ruto atũroraga ũguo tu agatheka. Na mbunge acio makauga ndauga matirahũthĩra akiri atĩ nĩ ndamaruma. Rĩu we ũkĩnengerwo noyo ũtwarĩre andũ anyu nĩ ũrahũthĩra akiri? Kũrĩa maratwarĩrwo Nissan, motorbikes, power saws, posho mill, water tanks. Nakuo gũkũ rĩ nĩ mboco. Nĩ njũĩ Ruto nĩ atũnyararĩte na nĩ atũmenete, nĩ atwagĩire gĩtĩo. No na ithuĩ rĩ, no tũkĩmenwo tũcoke twĩmene. Ambunge aya aitũ rĩ, aya rĩ, na gavana ũyũ wanyu na arĩa angĩ rĩ, mũratũmenera kĩ? Na twaragia ũndũ ũmwe, mũrĩ a gũkũ, mũrĩ ciana citũ, nĩ ithuĩ twamũthurire. Biũ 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 mwathiĩ kwa Ruto, andũ arĩa angĩ makĩgĩra barabara, makĩgĩra maĩ, makĩgĩra thitima, inyuĩ andũ a kĩrĩma, andũ a gũkũ Kĩrĩnyaga, ambunge aitũ inyuĩ ana na gavana wanyu, kwa Ruto biũ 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 biũ, kĩndũ kĩrĩa mũngĩgĩra mũtũrehere no mboco. Eh? Niĩ marĩ ndĩraconoka mũno, ndĩraconoka mũno. Mambo ya pesa ya umma, nilikuwa jana mazishi huko Rumuruti na chairman wa KRA anaitwa Nderitu Muriithi. Nikamuuliza, wewe chairman, wewe unatusukuma tulipe kodi na tunalipa. Na ni sawa, na tutaendelea kulipa kodi. Lakini ile pesa yote imeokotwa kuliko ikuje hapa Kirinyaga imalize barabara, isaidie wakulima ya kahawa, isaidie wakulima ya mchele. Hiyo pesa yote imesanywa kupitia National Intelligence Service, imepatiwa hii jamaa ya Soprano. Anatembea na ndege mbili, moja ako ndani, ingine imejaa pesa ya kuenda kuhonga akina mama na vijana. Sasa tunauliza, si hii pesa ingekuja itumalizie barabara, itusaidie mambo ya maji? Shule capitation hakuna, hospitali hakuna dawa. Na hao wabunge wenu na gavana hapa wanaendelea kupigia Kasongo makofi na kumwabudu kama ni Mungu. Pesa yetu inaibiwa kila siku, inazunguka. Tukiwa ofisi tulifanya kazi mingi sana na Seneta Murango na hao wabunge ya mabadiliko ya sekta ya kahawa. Na ni kwa sababu lakini tuko na changamoto. Mimi nilisukuma nikiwa kwa ofisi shilingi bilioni sita, point nine, 6.9 billion ya kulipia watu madeni, because pale kwa miwa waliwekewa 118 billion.
Tukasukuma with a lot of difficulty. Ruto alikuwa hataki hiyo maneno, lakini tukamsukuma, tukaweka, tukapitisha kwa cabinet. Lakini nimeona kwa ile budget iko ameweka 2 billion peke yake, ile ingine 4.9 hakuna, na wale wengine aliwekea 118 billion. So there is no fairness kwa hiyo budget, because sasa ukiweka 2 billion italipia nani, itawacha nani? Mambo ya mchele, tulikuwa na Rais Ruto pale Thiba Dam, akaahidi na mdomo yake ya kwamba hiyo maji itateremuka ikuje mpaka Mwea isaidie ukulima ya mchele. Tangu tutoke hapo 2022 mwezi ya 11 mpaka wa leo hakuna kitu iliendelea. Tukakubaliana hapo ile manyumba ya Thiba Dam itapinduliwa ikuwe hospitali ya watu ya Baragwi hapo na watu ya Karumande, watu hapo ya Kabare, mpaka wa leo nothing. Mambo ya maziwa, tuko na society yetu hapa ya Kirima, ilikuwa inauza maziwa New KCC ambayo ilikuwa imekufa, ikafufuliwa na Rais Mwai Kibaki kupitia Matu wa Mai, because watu ya Kirinyaga wamekataa kuunga yeye mkono. New KCC imekataa kununua maziwa ya Kirima Dairy, maziwa inamwagwa chini. Seneta wamepiga kelele, tumeongea, wacha tuone vile watafanya. Wale viongozi wanafuata Ruto wa Kirinyaga, governor, ma MP wamenyamaza, maziwa yanamwagwa chini, hawezi ongea. Wanasema ile Ruto anafanya ni sawa. Sasa kama hapana tetea hao wakulima ya maziwa, watatetewa na nani?
Ningetaka kusema ya kwamba serikali ambayo inaua vijana wetu sio serikali ya kupigia kura. Serikali ambayo imemtoa mtoto nyumbani kwa mama yake na baba yake. Yule kijana Albert Ojwang alikuwa ni kijana mtoto pekee ambaye mama yake na baba yake wamepata. Wamefanya kazi ya quarry, wamejisukuma kabisa kama hustlers ili waweze kumsomesha huyo kijana. Lakini hii serikali imemuondoa pale nyumbani, ikampeleka Central Police Station, ikamtoa Central Police Station, ikampeleka Karura Torture Chambers. Wakapiga huyo kijana hadi akafariki. Baba yake mzazi ambaye ni mlalahoi ametokea asubuhi kwenda kulipa cash bill akiwa amebeba title deed ya lile shamba ndogo tu ambayo wako nayo, lakini amepata ya kwamba kijana wake amefariki. Wajua kwamba hata wao wana watoto. Mtoto yule unaona nyumbani yeye anarudi, kuna mzazi sasa hivi babake Albert, mtoto wake hatawahi rudi nyumbani tena. Tegemeo lake ambalo yeye amefanya kazi na akasukuma kabisa aweze kusoma university, hatawahi kuona huyo mtoto tena. Niseme kama viongozi na kama kiongozi mchanga kwenye hii nchi, mimi nasema ya kwamba hatutakubali na hatutapea nafasi serikali ambayo inaua vijana wetu. Huyo DIG Langat manake yeye ndio complainant. Yeye anafaa sasa hivi ya kuwa ameresign, akamatwe na apelekwe ajibu mashtaka ya kwa nini waliua huyo kijana Albert Ojwang.